Uko aje Mr. Man?
Niko salama kabisa.
Umepotea sana.
Mimi niko ni hii Nairobi natafuta hapa pale hapa pale.
Ai, ufai kupotea hivyo.
Nini? Unajua hii Nairobi usipopotea watu pia watakuzoea. So ni vizuri sometimes unakaa ni kama upatikani ama uonekane.
Ni vizuri hata mimi nimekukawia nikaona nikutafute.
Ini. Mm. Okay.
Unajua watu hawafai kukaa mbalimbali hivi.
Si kitu mzuri.
So I had something in mind.
Okay.
Nilikuwa na deal fulani nataka tufanye na wewe na najua unajua hizo mambo.
Uh-huh. Ah, mimi mambo na madera.
Mm.
Ah, hapo niko ndani vizuri kabisa.
Okay, sasa iko hivi.
Yes. Uh-huh.
Wazazi wangu wako na apartment.
Mm. Apartment.
Wanataka kuuza.
Okay.
Na iko na I think five, one, two, three, five floors.
Five. Five floors. Uh-huh.
In Umoja. Wanataka ku venture into other businesses.
Okay. Uh-huh.
So wanashindwa wafanye aje. Na unajua siku hizi mambo na lawyer, mambo na nini, si rahisi.
Na mambo pia na kugongwa, unajua pia hapa nje pia watu wanaochwa kuochwa.
So, wataki kugongwa. Yes.
Ah.
Sasa tutafanyaje? Na wewe najua unajua hizo deal.
Mm.
Mm.
Sasa kuna wakati, si unajua kuna wakati nilikuwa naifanya, lakini ikafika mahali nikaona hey, hiyo kazi sio rahisi.
Eh.
Nikaamua nipige pause kidogo.
Mm.
Lakini usijali, niko na watu wanaifanya vizuri kabisa.
Haya, watu wa gani?
Yaani wanaitwa Rollins Griffins.
Roland Griffins.
Eh, wako hapa Buruburu.
Hebu tell me more about it. Mm.
Sasa hawa watu ukiwa na property na unataka kuuza, kuliko we mwenyewe ujipe stress ama upatie kamutu hapa ije kamutu katakugoga.
Eh.
Hawa watu ni watu legit, ni watu wako licensed, ni watu mpaka wako na roho hapo ndani.
Mhm. Wako na kila kitu.
Eh, wako na everything. Ukienda kwao watakupanga vizuri kabisa.
Oh.
Hata unaona hata hii mambo ya succession venye inasumbuaka watu.
Mm.
Ah, hiyo wanakuhandolia vizuri kabisa. Alafu sasa kama hiyo property yenyu lazima wafanye kitu inaitwa property valuation.
Mm. Oh.
So lazima waangalie vitu zote kama ziko set.
Kila kitu iko sawa.
Na wakiangalia kila kitu kama iko set, mnafanya biashara vizuri kabisa.
Oh, so pia
Hautakuwa na stress ati sijui ya kutafuta lawyer na huku nje, sijui ati kila kitu in house.
wananipea kila kitu. Okay.
Eh,
It sounds like a good deal.
yes.
Hmm. Umesema hata succession wanafanya vizuri sana.
Yote wanakufanyia vizuri kabisa. Mm.
Okay, then I'll speak to my parents alafu then I communicate to them.
Mm. Haina shida.
Umesema Ro?
Roland Griffins.
Oh, I got you.
Ndio hii washa nikuonyeshe. Unajua matamuchi ya mdomo yangu inaweza kuwa inasoma kitu tofauti.
Hapo ni ukweli.
Acha iko wapi?
Oh, Roland Griffins, Real Estate Consultants.
Yes.
Okay, I'll get back to you nikishawapigia, si ndio?
Eh, okay. Haina shida.
Mm.
Bebe deal now uone venye itakuwa.
Ah, ni sawa. Na nimeshukuru sana by the way, ni mtu wa madeal sana.
Lakini kwani pia unaniwasha hivyo kasha ulikuwa
Si nimekuambia wanakutengenezea, si ngoje tu one minute.
lakini pia unajua hii Nairobi mambo ni mingi tena kukaa hapa tena kuanza kungoja kashai si kitu mzuri.
Wewe ni mtu wa deal, ngojea hiyo deal ya chai. Sawa?
Na bado unajua nachagaaga, yani uko single aje, bado unakuwaga single aje.
Hiyo tutaongea.
At Roland's Griffin Consultants, we simplify property. From property management, real estate sales and letting, to secure buying and selling, we handle it all with professionalism and care. Roland's Griffin Consultants, property expertise with legal confidence.
Roland Griffins,